Mfanyabiashara wa Kitanzania Simon Mnkondya maarufu kama Dr. Manguruwe, umri miaka 40, amefikishwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu akikabiliwa na mashtaka 28 ikiwemo utakatishaji wa fedha wa shilingi milioni 90. Manguruwe ambaye pia ni mmiliki wa kampuni ya Vanilla International Limited amefikishwa mahakamani na mwenzake Rweyemamu John mwenye umri wa miaka 59 ambaye ni mkaguzi wa kampuni hiyo. Hata hivyo, wawili wamekosa dhamana kutokana na Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kutokuwa na mamlaka ambapo kesi hiyo imeahirishwa hadi Novemba 19. Huku washtakiwa wakipelekwa mahabusu. Wawili hao wamesomewa mashtaka hayo na wakili wa serikali mwandamizi Job Mrema mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Auran Liam ambapo wanadaiwa walitenda makosa hayo katika tarehe tofauti kati ya Januari mosi mwaka 2020 na Disemba mosi mwaka 2023 ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Katika kesi hiyo ilidaiwa kwamba mashtaka 19 ni ya kufanya biashara ya upatu ambapo katika kipindi hicho Mnkondya akiwa kama mkurugenzi na John akiwa kama mfanyakazi wa kampuni hiyo walifanya biashara ya upatu kwa kuwaahidi watu kupata faida mara mbili hadi tatu kulingana na kiasi cha fedha watakazotoa. Ilidaiwa kwamba washtakiwa hao walijipatia kiasi cha jumla ya shilingi milioni 92.2 kutoka kwa watu 19 tofauti ambapo watu hao walitoa kipato tofauti cha fedha ambapo waliwaahidi watapata faida mara mbili hadi tatu ya fedha walizotoa. Iliendelea kudaiwa kwamba mashtaka tisa ni ya utakatishaji yanayomkabili mshtakiwa Mnkondya pekee ambapo kati ya Januari mosi mwaka 2020 na Disemba mosi 2023 akiwa kama mkurugenzi wa kampuni hiyo alijipatia jumla ya viwanja tisa kitalu namba AB eneo la Idunda mkoani Njombe, huku akijua viwanja hivyo ni mazalia ya makosa tangulizi ya upatu. Baada ya kusoma mashtaka hayo, wakili Mrema alidai kutokana na mashtaka yaliyowakabili, mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza, hivyo washtakiwa hawakutakiwa kujibu chochote.